Wewe ni mwema, umenipa uzima na kunipenda.
Imetimia siku ya kuzisema changamoto wanazozipitia wadada wa kazi. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Jaliwa TV. Msomaji ni mimi Majaliwa Isaka Jafeti Kidedea, na kwanza ni mtasari wake. Mabosi wasiopungua trilioni 1 wakana wadada wa kazi kama watoto wao. Hatimaye mabosi wa kike watuhumu wadada wa kazi kwa tuhuma ya kutembea na waume zao. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikizungumza na wadada wa kazi. Wanazungumza kuwa wanawake wa nyumba wanawachia kazi zote mpaka kupeleka maji bafuni, nguo za ndani na kufuliwa nao. Nilipokuwa nimezungumza na mmoja wa mabosi wa kiume, amezungumza kuwa wanawake wanapowasusa na wadada wa kazi kwa ajali, wanaona kwamba sasa wamegeuka kwa wake zao mpaka kuanza mapenzi. Na mabosi wasiojielewa wawanyanyasa wadada wa kazi huku wanyanyasa wadada wa kazi bila kufahamu faida walionayo ndani ya nyumba kwamba ni kubwa. Hiyo imejiri baada ya watu ambao wanawatesa wadada wa kazi kufunga safari na kuondoka pale, hatimaye kukuta kwamba kuna vitu vinaharibika. Nilipokuwa nikizungumza na mdada mmoja ambaye alifunga safari baada ya kuwa ameteswa, amezungumza kuwa kuna vitu aliviacha vikiwa vinaenda kuharibika, huku mtoto akimwacha ndani, maana alikuwa akiteswa kama vile hakai na watoto wake. Yeye mwenyewe alipokuwa akithibitisha hili, amesema kuwa mabosi waache ujinga, maana hata wao wanatumia damu kama za kwao. Na hatimaye watu wote tunapaswa kufahamu kwamba kazi za ndani ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikizungumza na wadada wa kazi, walipokuwa wakitoa dukuduku zao za moyoni, wakizungumza kwamba wanadharaulika na watu wengi. Mimi mwenyewe nimeona niwaambie watu wote kwamba dada wa kazi na yeye anafanya kazi iliyo nzuri, kwa sababu haibi wala hafanyi kazi mbaya na inatambulika mpaka serikalini. Yeye mwenyewe mdada wa kazi ambaye alikuwa akifanya kazi huko Muscat, Oman, ambaye alikuwa akinyanyaswa, ameniambia kuwa wanafanya kazi wakinyanyaswa, lakini kipato wanachokipata ni kizuri kuliko hata yule mvuta bangi. Na kabla ya kumaliza taarifa ya habari, na huo tena ndio muhtasari wake. Mabosi wasiopungua trilioni 1 wakana wadada wa kazi kama watoto wao. Hatimaye mabosi wa kike watuhumu wadada wa kazi kwa tuhuma za kutembea na waume zao. Na mabosi wasiojielewa wawanyanyasa wadada wa kazi bila kufahamu faida walionayo ndani ya nyumba kwamba ni kubwa. Na hatimaye watu wote tunapaswa kutambua kwamba kazi za ndani ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka Jaliwa TV.